Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Neema hii ya hidayah. Bado wanaabudu mizimu, bado wanaabudu masanamu, bado wanaabudu wanyama. Mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa upendeleo maalum wa kuwa sisi ni Waislamu. Ni neema kubwa ambayo tunapaswa tumshukuru kwayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kutokana na ukubwa wa neema hiyo, ndio maana nikaona kuna umuhimu wa kuzungumzia shakhsia ya Muislamu. Ni nani Muislamu? Shakhsia yake ikoje? Kwa lengo dogo tu, ili mimi mzungumzaji nanyi ndugu zangu tujiingize katika mizani hii. Je, shakhsia zetu sisi zinarandana na hii shakhsia anayetakiwa kuwa nayo Muislamu? Basi alafu tujirekebishe kutokana na yale ambayo tutayaona ndani ya muhadhara huu na ndani ya mafundisho haya. Ndugu zangu Waislamu, kazi kubwa aliyotumwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kazi ya kuja kumjenga Muislamu, kumjenga mwanadamu, kumtoa katika upotofu, kumwingiza katika nuru na kuijenga shakhsia yake. Hii ndio ilikuwa kazi kubwa ambaye alitumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliifanya kwa ufanisi mkubwa sana, kuijenga shakhsia ya mtu mmoja mmoja, ili Muislamu atofautiane na asiyekuwa Muislamu. Baada ya kuwa anaishi katika kiza cha ujinga, sasa hivi amepata nuru ya Uislamu, maisha yake, mitazamo yake, fikra zake ziwe zinatofautiana na yule ambaye si Muislamu. Hii ndio ilikuwa kazi kubwa ambayo alikuja kuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi mashuhuri na najua wengi tunaifahamu, tumeisikia kwa mashehe mbalimbali. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi sikutumwa kwa kazi nyingine, nimetumwa kuja kukamilisha maadili yaliyokuwa mazuri, nimetumwa kuja kuijenga shakhsia ya Muislamu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuijenga shakhsia ya Muislamu ambayo ndiyo inaakisi maadili mazuri yanayotakiwa kuwa nayo Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, sisi binadamu tunafanana katika maumbile yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu kama binadamu wote bila kujali imani, rangi na kitu chochote. Tunafanana katika mahitaji yetu ya msingi, lakini tunatofautiana katika imani, tunatofautiana katika ideolojia, tunatofautiana katika jinsi ya kufikiri. Na hapa ndio shakhsia ya mtu inajengeka. Shakhsia asiyekuwa Muislamu inafahamika, shakhsia ya Muislamu inafahamika kutokana na anachokiamini, kutokana na itikadi yake. Pamoja kwa tunafanana katika maumbile na mahitaji, tunatofautiana katika shakhsia zetu. Tunaposema shakhsia tunamaanisha nini? Ni neno msamiati unaweza kuwa ni mtambuka, na kwa sababu lugha ya Kiswahili ni fakiri ya msamiati, ndio maana tumetumia neno shakhsia, lakini tunapozidi kuendelea na muhadhara tutazidi kuelewa zaidi tunakusudia nini tunaposema shakhsia. Mwanadamu ana aina tatu za shakhsia. Aina ya kwanza inaitwa umaarufu. Kwa lugha ya Kisukuma wanasema reputation. Reputation. Nini maana ya umaarufu, reputation? Ni sehemu ya shakhsia yako. Reputation ni wewe unavyotaka watu wakuseme, unavyosemwa na watu wengine, wanakuonaje, wanakutajaje. Kwa hiyo unawaathiri wale watu wengine wakuone vile unavyotaka wewe wakuone. Hii inaitwa reputation. Unajibrand, Yaani unajiwekea brand kwamba fulani yuko vile, reputation. Na hii ndugu zangu, wengi wetu tumewekeza sana katika reputation. Tunapenda sana watu watuone sisi kwa zile sifa ambazo tunataka watuone kwazo. Nitoe mfano mdogo tu, mfano wanasiasa mathalan, wakati wa uchaguzi, katika wakati wanachokitengeneza ni kitu kinachoitwa reputation. Ni sehemu ya shakhsia zao. Anakuja sehemu kama hii mtaani hapa, atafuta kura. Sasa akimwona mtoto mdogo atambeba, atambusu, atamweka hapa, mumuone kwamba yule bwana ni mtu wa kijamii, anapenda watoto, ana huruma, ni mwenzetu hapa mtaani. Kwa hiyo ametengeneza reputation, ni sehemu ya shakhsia yake. Aina ya pili ya shakhsia inaitwa haiba, personality. Personality au haiba ni muonekano wako wa nje. Mimi Sheikh Shams nimetoka nilipotoka kwa nimevaa kanzu yangu nyeupe, nimejiangalia kwenye kioo, nimeweka baragashia vizuri. Hii ni aina ya nataka muonekano wangu watu wanione vipi, shakhsia yangu. Nazungumzaje, nachekaje, natembeaje, nafenyeje. Hii ni personality. Ni aina vile vile ya shakhsia. Aina ya tatu ya shakhsia inaitwa character. Sijui Kiswahili chake. Character. Character ndio mada yetu. Ni zile sifa unazozijua wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Tuko pamoja ndugu zangu? Inawezekana watu wa nje hawasijui. Sawa, inawezekana umetengeneza kwa watu wa nje reputation ambayo wanakujua kwa hiyo sifa, lakini wewe ndani ya nafsi yako unaielewa karakta yako. Kwa hiyo tusijanganyike na hizi shakhsia mbili, reputation na personality. Tuje kwenye character, unavyojifahamu wewe mwenyewe, wewe ni nani? Ukijiweka katika mizani, wewe ni nani? Hii ndiyo shakhsia muhimu anayetakiwa kuwa nayo Muislamu. Usijidanganye kwa vitu vingine vyovyote. Watu wanaweza kukusifia sana kwenye reputation kwa sababu umejibrand hivyo, lakini anaweza kutokeza mtu mmoja akakuharibia kwa siku moja reputation yako yote, ukaonekana huna lolote mtaani siku moja tu, lakini hawezi kukuharibia character yako, kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yako hawezi kukuharibia. Character unaitengeneza mwenyewe, unaiunda mwenyewe, ni ya kwako mwenyewe. Lakini personality unaitengeneza kwa kuwa na simu ya aina fulani, saa ya aina fulani, kilemba cha aina fulani, kanzu ya aina fulani, unatengeneza watu wakuone vipi. Reputation unaweza kuwalipa watu pesa wakupigie madebe, kofi, ukija wanasimama, umeshawapa kitu kidogo pale, watoto wanaona kwamba anakuja mtu wa maana. Hivi ni vitu vya kutengeneza, lakini character ni thamani yako ulionayo. Na hii ndio shakhsia ya Muislamu. Mimi na wewe tunatakiwa tu focus, tu rakis, tu concentrate katika character zetu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuzitengeneza, alikuja kuzijenga. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema, balil insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa shakhsia yake, kwa nafsi yake, basira, anaona, anaifahamu. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa excuses nyingi, lakini akifika usiku akilala anajijua mimi ni nani, nimefanya nini, ni sawa au si sawa, anajijua. Hata atoe udhuru wa aina gani, yeye ndani ya nafsi yake anajua alichokifanya. Hiyo ndio character, na hii ndio makusudio ya aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anatuuliza katika aya nyingine, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi hamwangalii nafsi zenu, hamsomi elimu ya saikolojia mkajijua nyinyi ni kana nani, mna thamani gani ndani ya nafsi zenu? Kwa hiyo ndugu zangu, thamani yako na ya kwangu Ipo ndani ya character, sio ndani ya reputation au ya personality. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, akapita mtu mmoja. Mtume katika nia ya kufundisha, wala sio nia ya kumsengenya mtu kusema, akasema ma ra'yukum fi hadha, mnamwonaje huyu? Akapita zake tu. Watu wakamwangalia wakasema, ya Rasulullah, huyu mtukufu katika watoto watukufu, mtu maarufu, akienda kuoa sehemu yoyote anaozeshwa bila kukataliwa. Hakutia comment yoyote. Akapita tena mtu mwingine, mnamuonaje huyu? Ya Rasulullah, huyu hohehahe ndio kakuku wa mjini hapa, hana lolote, tunamjua sisi, hata akienda kukosa sehemu yoyote ile hakubaliwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, natamani ardhi ingekuwa imejazwa na watu mfano wa huyu ambao yeye imemtoa thamani. Subhanallah. Anaweka vipimo sahihi vya thamani ya mtu, haipo katika umaarufu, katika kabila, katika nasaba yake, katika mavazi yake, ipo katika karakta yake. Na wanachuoni wamefasiri, wameelezea hadithi na sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema vile, zote zilikwenda katika iman na shakhsia na tabia na maadili ya yule mtu, ndio inampa mtu thamani. Karakta yako ikoje? Unajitambuaje wewe ndani ya nafsi yako? Ndugu zangu, karakta hii ni nini? Ni sifa, maneno, matendo ambayo yanadhihiri kwa watu, na mwisho wa siku wewe mwenyewe unaamini katika yale matendo, sifa na maneno ambayo unayazungumza. Hii ndio maana fupi kabisa ya character. Ndio maana baadhi ya watu wanasema chunga sana fikra zako, kwa sababu fikra zako ndizo zinazotengeneza maneno yako unayozungumza. Chunga sana maneno yako, kwa sababu maneno yako ndiyo yanayotengeneza matendo yako. Chunga sana matendo yako, kwa sababu matendo yako ndiyo yanayotengeneza tabia yako. Chunga sana tabia yako, kwa sababu tabia yako ndiyo hatma yako. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia kwenye fikra, na kuja kwenye maneno, na kuja kwenye matendo, na ndio inatengeneza tabia ya mtu, inatengeneza karakta ya mtu. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Shakhsia ya Muislamu inajengwa katika mizunguko mitatu au misingi mikubwa mitatu. Character naizungumzia. Ya kwanza, aqida. Aqida yako inajenga character yako. Aqida ni shahada, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutambua sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauhidi kwa ufupi. Lakini inajengwa na ibadati ambazo zinakusaidia kukufikisha katika maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini character vile vile inajengwa na akhlaq, tabia ambazo tumezungumzia ni fikra, maneno na matendo yako. Hii kwa ujumla yake inaitwa akhlaq. Haya mambo matatu ndio yanajenga character zetu sisi kama Waislamu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha huwezi kuwa ni Muislamu uliokamilika kwa akida na ibada peke yake. Huwezekani. Umeamini tauhidi yako nzuri, unampokesha Mwenyezi Mungu, una ibada, unaswali, unafunga, unatoa zaka, unahiji. Huwezi kuwa Muislamu uliokamilika kwa kipengele hicho kimoja cha akida na ibada. Lakini huwezi kuwa Muislamu kwa kuwa huna akida na ibada ukawa ni mtu mwenye akhlaq nzuri na muamala mzuri na watu. Huwezi. Karakta ya Muislamu inatengenezwa na aqida na ibada zake na akhlaqi zake. Karakta ya Muislamu inatengenezwa hivyo. Katika jamii tunayoishi, kwa bahati mbaya sana tumetofautisha hivi vitu viwili ambavyo ni mihimili muhimu sana ya hiyo tunayozungumzia shakhsia ya Muislamu au karakta ya Muislamu. Tumetofautisha kati ya ibadat Na kati ya al-akhlaq. Alhamdulillah, baadhi yetu ni wazuri sana katika ibadati, kuanzia aqida, ibadati wazuri sana, swali swala tano, amali za nafunga, toa zaka, lakini katika upande wa akhlaq tuko zero. Ndugu yangu, kwa kipimo hichi umekula hasara, kwa sababu ibada zako hazijakufikisha katika shakhsia ya Muislamu. Baadhi wengine wana akhlaq nzuri sana, mwaminifu, mkweli, ana huruma, anapenda watu, anafanya vitu vyote, lakini hana ibada. Akhlaq zake hazimsaidii. Muislamu lazima hivi vitu viwili viwepo, ibadat na akhlaq, na haviwezi, yani lazima kimoja kinatosheleza kingine. Huu ndio Uislamu uliokamilika. Lakini bahati mbaya kwenye jamii yetu balance kidogo imeyumba. Tuko wazuri saa nyingine kwenye ibadat na ni wengi tuko hivyo, lakini katika akhlaq hovyo kabisa. Mkuta mtu mwingine kabisa, mtu wa sunna kabisa, mandhari yake ya sunna, Hamza hapa sasa nakutolea mfano, ndevu, kanzu fupi, nini, lakini hata ile akhlaq ya kutabasamu hana. Unaona kabisa mtu kashikamana, kumbe ameshikamana na upande mmoja. Ilichokuwa natakiwa shikamane na masuala ya ibadati, lakini ya ibadati zile zimtransform, zimbadilishe na zibadilishe maadili yake, fikra zake, maneno yake, vitendo vyake viwe katika akhlaq za Kiislamu. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili ambavyo vimekosekana katika shakhsia zetu, na ndio maana shakhsia za Kiislamu zinakuwa hazijakamilika. Ni lazima vitu hivi viwili viende sambamba. Ndugu zangu Waislamu, al-aqida na ibadat ni uhusiano baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-akhlaq ni mahusiano yako wewe na wanaokuzunguka. Na hapa ndo kuna ibada kubwa kuliko ibada yoyote katika akhlaq, katika muamala. Na hapa ndio shakhsia zetu kama Waislamu zimefeli kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana ya muhadhara huu na mada hii ya kukumbushana. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad kutoka kwa Wabisa bin Ma'bad, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Wabisa, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana uridu an la ad'a shay'an fil birri wal ithmi illa sa'altu. Nilimwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa na nia ya kwamba nataka kwenda kumuuliza mambo yanayohusiana na albir wal ithm, mambo mema na mambo mabaya, nimuulize nijue. Wabisa alikuwa ni, sitaki kusema mwanafalsafa mkubwa, lakini swali lake lilikuwa ni muhimu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo kusema kweli limetusaidia sana kuelewa vitu vingi ambavyo labda tusingeelewa kama Wabisa bin Ma'bad asingeuliza swali hili. Wabisa amekaa nyumbani kwake, anasema nataka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho nikamuulize kuhusiana na albir, nini wema, wal ithm, na nini madhambi na makosa, aniambie nijue. Siku iliyofuata Wabisa amekuja msikitini, kachelewa. Msikiti wa Mtume ukichelewa unakuta huko full umejaa. Atafikaje kule sasa? Akiaulize swali lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akatabasamu. Wabisa akapata nguvu. Ameniona. Akaanza kuruka vichwa vya watu. Wabisa umechelewa, unakwenda wapi? Asikilize mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema akafika akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka magoti yake yakagusana na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume bado anatabasamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, udhunu ya Wabisa, sogea, sogea tena, yani sogeleza hivi. Wabisa anasema nikamsogelea mpaka nikamshika katika mapaja yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Wabisa, ukhbiruka ma ji'ta tasalu anhu au tasalni, nikwambie umekuja kuniuliza nini au nikuachie uniulize? Kama masahaba walikuwa na adabu, akamwambia ya Rasulullah, niambie umekuja kuuliza nini, niambie ulichokuja kukiuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jita tasal anil birri wal ithm, umekuja kuulizia mema na madhambi. Qultu na'am. Au sasa nikamwambia ndio, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fajamaa asabi'ahu thalath, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya vidole vyake vitatu. Haikuelezwa alikusanyaje, lakini kwa akili za kawaida vidole vitatu ambavyo vinatengeneza kitu ni hivi. Mtume akakusanya vidole vitatu. Fajaala yankutu biha fi sadri, akawa anavipiga katika kifua chake vile vidole vitatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqul, huku akisema, ya Wabisa, ewe Wabisa, istafti nafsak. Unataka kujua wema na ubaya, istafti nafsak, iulize nafsi yako. Usiniulize mimi, iulize nafsi yako, itakujibu nini wema, jambo gani ni zuri na jambo gani ni baya. Albir, jambo zuri, matmaannat ilayhi nafsi, ni lile jambo ambalo ukilifanya nafsi yako inatulizana, haina shida yoyote, unalala vizuri, unajisikia raha. Nafsi yako ikikwambia hivyo, hilo ni jambo zuri. Watmaanna ilayhi alqalbu, na moyo wako ukatulizana katika hilo jambo. Wal ithmu, ama jambo baya na ovu, ma haka fil qalb, ni lile ambalo linasugua nafsi yako, lina ukakasi ndani ya nafsi yako, ukilifanya linakuletea ukakasi. Wataraddada fi sadri, na likawa litaki kutoka, yani linakusumbua. Wa khashita an yattali alayhi nnas, na ukaogopa watu wasije wakajua kwamba umefanya kile kitu. Wa inaftaka nnas waftau, hata kama watu watakupa fatwa kwamba hili jambo ni zuri, sio zuri, maadamu ya kuwa nafsi yako imeingia ukakasi, una wasiwasi, huna raha, hilo jambo ni baya. Hata mufti akikwambia sio baya, nafsi yako itakwambia baya, hilo ni baya. Hii maana yake ni hadithi ya Wabisa, maana yake ni tunapokuwa tunazungumzia shakhsia ya Muislamu, kwamba ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya nafsi zetu ulinzi system ambayo inakutanabahisha kama ni alarm system. Jambo lolote ambalo utalifanya ni baya, itatoa kengele, alama, ishara kwamba hili jambo ni baya ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe. Na hii ndio character tuliyoizungumzia, bali insan ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Jambo lolote baya ukilifanya, Allah ametuwekea hiyo alert system au ni alarm ipo kimaumbile, ambayo ukiisikiliza itakusaidia kujenga shakhsia yako kama Muislamu. Na hii ndugu zangu, kila mwanadamu anayo, na nyinyi wote ni mashahidi. Ukifanya jambo baya, kama dhamira yako bado iko hai, hupati usingizi vizuri, nafsi yako inakusuta. Shetani atakupambia tu, lakini ndani ya nafsi unasema sio sahihi. Ndani ya nafsi yako unajua kabisa, nafsi yako inakueleza. Na hii ndio character ambayo tunatakiwa tuihuishe kama Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, dhamir ambayo ndio hii tunaizungumzia haipo tu kwa wanadamu, mpaka kwa wanyama. Chukua tu mfano mdogo, wewe una nyama nyumbani kwako kama paka ambao tunawalea. Paka ukichukua nyama chakula ukamwekea sehemu pale, atakuja pale pale chakula kile chakula, kimaliza ataanza kuangalia tena, labda aongezewe kama akishiba. Lakini ukumpa kile chakula, Bahati mbaya ukatoka tu akapanda juu ya meza akachukua. Hawezi kukaa pale akaa. Atatafuta sehemu ambayo hutomuona, atakimbia chochoroni kule. Ni kitu gani kimempa kipimo pale? Ni kwamba ile dhamiri yake inamwambia ulichokifanya sio sahihi, umeiba na lazima utaadhibiwa. Kwa hiyo anakwenda kuila sehemu nyingine. Hichi ndio tunachokizungumzia kama wanadamu, na hii na au huu ndio msingi wa shakhsia yetu kama Waislamu, kutengeneza character zetu, kuzisikiliza dhamira zetu zinatuambia nini. Ukiikanyaga dhamira yako unaiua, huwezi kutanabahishwa na jambo lolote. Ndugu zangu Waislamu, zipo dhamira zilizolazwa. Ni zile dhamira ambazo unafanya makosa, unafanya madhambi, unamkosea mwenzako, unamdhulumu, labda unafanya jambo baya, halafu kile ikikuamsha baya unahalalisha, anastahiki bwana, anastahiki kumfanyia hivyo. Bosi mwenyewe mshahara wake mdogo, alafu kwa nini nisiibe? Sawa? Yaani una ile dhamira inakwambia umefanya vibaya, lakini hii sio haki sasa. Lakini yeye mwenyewe kaanza kunidhulumu bwana, ananipa mshahara mdogo. Dhamira unailaza, unailewesha isiendelee kulaumu. Hapa tunaua zile character zetu kama Waislamu. Ilikuwa inatakiwa uiachie, baadaye ujirudi nyuma useme kwamba hapana, nafsi yangu inaniambia hichi kitu sio sahihi, lakini unailewesha, unailaza. Zipo dhamira zilizouzwa. Kuna watu wameuza dhamira zao, tena kwa bahati mbaya sana, anauza dhamira yake, ndo akhira yake hiyo, kwa dunia ya mtu mwingine, wala sio ya kwake. Hawa ni wale wapiga debe. Watu wengi sana wako hivyo, ile jamaa fedhuli, baradhuli la ovyo kabisa, lakini shehe anatoa bahasha nzuri kweli. Kwa hiyo akiulizwa, kuna mtu kama huyu bwana, shekhe, unajua kabisa ile mtu ni mwovu, lakini umeuza dhamira yako. Na aina hii ya watu wako wengi sana kwenye jamii. Misemo sawa anaitwa chawa, chawa wa mtu fulani, lakini anajua pale anashinda naye, anakula, anapewa posho, basi yeye anatetea kila kitu, kila kitu anatetea, anatoka kwenye vyombo vya habari, anatoka wapi, anatoka, yani anatetea uovu. Ameuza dhamira yake na ameuza akhira yake kwa dunia ya mtu mwingine. Hakuna hasara kubwa kuliko hiyo. Hizo dhamira zimeuzwa, zinakodishwa na watu. Wako watu wanakodisha hizo dhamira, ndugu zangu. Sema wewe shekhe, nipe mzigo tutaona. Anakusafisha. Na hii imeonekana kama ni aina fulani ya ajira hivi. Naona, na hii inaua shakhsia ya Muislamu. Muislamu hawezi kuwa hivi. Muislamu ni mtu mwenye msimamo, ni mtu anayejitambua, anayefahamu haki na batili na anasimamia katika haki. Hawezi kuuza dhamira yake kwa maslahi ya dunia na akapoteza akhira yake kwa dunia ya mtu mwingine hata siku moja. Huo ni ujinga uliopitiliza. Lakini ziko dhamira zilizokuwa hai, dhamira zilizokuwa hai ambazo ndio lengo la muhadhara wetu na darasa yetu. Tujaribu kuzifanya dhamira zetu ziwe hai, zituelekeze kujenga shakhsia nzuri ya Muislamu. Mfano wa dhamira zilizokuwa hai ni mfano wa hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Anatuhadithia Nu'man ibn Bashir kwamba baba yake alitaka kumpa zawadi. Kaamua, nataka nimpe mtoto wangu zawadi kubwa tu, ampe peke yake. Kijana wake huyu ameamua kumpa zawadi. Ile kijana akakubali, akafurahi, akamwambia mama yake, baba, pangia zawadi kubwa nataka kunipa. Nakupa zawadi. Hapana. Huyu mama mke wa mzee Bashir alikuwa anaitwa Umra bint Rawaha, akasema la la akbar, sikubali hicho kitu mpaka tumshuhudilishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Umu Amra na Nu'man na mzee Bashir wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sema ya Rasulullah, inni a'taitu ibnu Umrata atiya, mimi nimempa mtoto huyu mama zawadi. Fa amartani an ushhidu, lakini ameniamrisha wewe uwe shahidi katika hii zawadi. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, a'taita kullu waladaka mithla hadha, mzee, hii zawadi una watoto wangapi? Ah, watoto watano. Je, umewapa watoto wengine zawadi kama hii? Mzee Bashir akasema la. Mtume akasema msinishughulishe katika swala la dhulma. Ittaqullah, cheni Mwenyezi Mungu, waadilu baina auladikum, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Akarudi yule mama akamwambia na mtoto wake, chukua zawadi yako. Nimeelewa kisa ndugu zangu Waislamu. Kinatokea sana kwa sisi wanaume, hasa unapokuwa na mke zaidi ya mmoja, alafu wengine umewaacha. Sasa huyo aliyobakia kwenye ndoa naye ana watoto. Sasa unajaribu kutengeneza mahusiano mazuri na mke wako yule kwa kuwapendelea watoto wake ambao ndio mama yao yupo, wale ambao uliowaacha basi hata watoto wao hawana thamani. Ndio ilivyokuwa Nu'man ibn Bashir, ana watoto wengi wake zake wengine, lakini kaamua kumpa mtoto wake huyu ambaye mke wake yupo katika ndoa. Ingekuwa ni wanawake wa sasa hivi, akishukuru sana, kimshukuru sana mume wake, fanya jambo la maana sana, na angeenda kutamba hata kwa wengine, mtoto wangu kapewa kitu fulani, kapewa shamba, kapewa nini. Lakini kilichomzuia Umra binti Rawaha, mke wa mzee Bashir, mpaka amshughulishe Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni nini? Dhamiri, kwamba hadha shay'un hakiko sawa sawa, hichi kitu hakina uadilifu. Huyu mzee ana watoto zaidi ya watano, kwa nini ampe mtoto wangu peke yake zawadi? Wengine watamwangalia vipi? Huu sio uadilifu, na mimi siwezi kukubali. Tukamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dhamiri iko hai ambayo tunaweza tukaona kwamba kwa nini kafanya vile? Ni kwa sababu anajitambua, shakhsia yake ni shakhsia ya Kiislamu, ambaye tunatamani mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu tuwe na shakhsia za aina hii za kujua haki na batil na kuifuata haki hata kama inakanyaga maslahi yetu, maadamu ni haki tuifuate. Mfano wa pili, ndugu zangu Waislamu, ni kisa cha mwanamke yule al-Ghamidiyya tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, tahirni tahirni inni zanaiti, nitaharishe, nimezini. Maneno mazito sana. Wakati wa adhabu ya zina imeshateremka ile hadi ya zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza akamtimua, yeye ondoka, ondoka. Hakumtimua kwa sababu hamwamini au ni mwenda wazimu, wote wanamjua ni anafahamika, lakini rudi kwa Mwenyezi Mungu wako, tubia usiku kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Hakumwambia hivyo, akamwambia ondoka. Ikawa mwanamke baada ya muda tena amekuja mara ya pili. Mtume akamuuliza maswali mengi kama anaelewa zina, anamtafutia tu loopholes aonekane kwamba haelewi nini maana ya zina, amfukuze. Lakini kila anachomuuliza anajibu vile vile. Mwisho akamwambia, akaja na ujauzito. Ya Rasulullah, huamini? Unaona ujauzito huu ni wa ile zina niliyoifanya. Ushahidi uko wazi kabisa. Mtume akamwambia basi nenda mpaka ujifungue, alafu utaona. Kweli kaondoka, kaenda akajifungua, kaja na mtoto mdogo amnyonyesha. Ya Rasulullah, uliniambia nishajifungua, nishajifungua, naomba nitoharishe. Kama mtoto mdogo anakuhitaji wewe kunyonya, kamnyonyeshe miaka miwili, alafu akianza kula chakula ndio rudi tena. Anampa fursa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fursa. Ile mama kenda akarudi tena baada ya miaka miwili na mtoto, na amemshikisha kipande cha mkate, kwa maana sasa hivi anajitegemea hata anakula mkate, hanyonyi tena. Kawa sasa zile excuses zimeisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaamrisha arajumiwe mpaka afe. Akati anapigwa mawe, mmoja katika masahaba akasema, Mwenyezi Mungu amlaani. Neno lile lilimkera sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, lau ungeelewa toba aliyoifanya mwanamke huyu, kama ingegawanywa kwa watu wote ingewatosheleza. Shahid katika kisa hichi Kitu gani kilikuwa kinamsukuma huyu mwanamke zaidi ya mara tatu kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kosa la zina ambalo angeweza kulitubia? Ni shakhsia yake, ni dhamiri yake ilikuwa inamnyima usingizi, inamnyima raha. Hatusemi kwamba watu wote wawe kama huyu mwanamke. Tunaweza tukapata fursa za kutubu kwa Mwenyezi Mungu bila kutoa siri zetu saa nyingine, lakini tunapata fundisho la kuonyesha dhamira zilizokuwa ziko hai zinaweza kukufanya, zinatengeneza shakhsia yako na zinakufanya unakuwa Muislamu mwenye kujua haki na batili na mwenye msimamo katika unachokiamini. Ndugu zangu, bila shaka nyinyi mnafuatilia mitandao ya jamii, mliona kuna mwendesha bodaboda mmoja, sasa sijui ni Ghana, sijui ni wapi, aliokota mfuko una dola 50,000. Dola 50,000. Mwendesha bodaboda kafungua dola. Sawa, akili za kawaida zinasemaje? Ah, Mungu Bwana ameona mihangaiko yangu. Sawa, unaikandamiza dhamira yako, lakini sio za kwako, nyamaza, sio kwako vipi wewe, mimi nahangaika hapa kila siku na nini? Hapa hizi bodaboda ngapi nazipata hapa? Wewe nyamaza useme. Lakini yule kijana dhamira yake ilikuwa iko hai. Sema hii sio ya kwangu. Huyo alipoteza atakuwa katika hali gani sasa hivi? Akaenda katika mamlaka zinazohusika, kaanza kutangazwa hivi, tangazwa kwa mfuko hivi na hivi na hivi, kuna mtu kapoteza, mpaka amepatikana yule mtu. Sasa ukiangalia kwenye social media, ukianza kusoma comment za watu, hakuna hata mmoja alimwambia jazakumullahu khairan, utakufa maskini wewe, pumbavu kweli kweli, jinga, Yesu nini. Sawa? Dalili ni nini? Dalili kwamba dhamira zetu zimekufa. Yaani mtu anahisi kwamba angehalalisha kile kitu kama ni cha kwake. Lakini huyu dhamira yake iko hai. Sio muda mrefu Zanzibar kuna mtu aliokota pesa vile vile. Sasa katangaza sana kwenye social media. Watu walimsema sana. Sio kwamba ana uwezo mkubwa sana. Ana sio haki yangu. Anamfikiria mwenzake, anavaa viatu vya mtu yule aliyopoteza, inawezekana amekopa, inawezekana amana za watu. Kwa nini sirudi kwa mwenyewe? Mimi natosheka na Allah alichokujalia. Dhamira yake inamsuta. Hii ndio shakhsia ya Muislamu anapotakiwa kuwa, kuiachia dhamira yako ikuendeshe, ikuonyeshe, ikufahamishe haki na batili katika yale unayofanya. Ndugu zangu, sisi binadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba tuna uwezo mkubwa sana wa kuficha shakhsia zetu na karakta zetu. Na ndio maana hii ni sitri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lao Mwenyezi Mungu angejalia kila mtu akamwona mwenzake kilichopo katika kifua chake, bila shaka tusingekaa pamoja ndani. Hata huyu sawa, yani ingekuwa, lakini Allah amestiri. Tunaficha zile karakta zetu. Lakini karakta ya Muislamu, karakta zingine zinadhihirika katika maeneo kadha wa kadha, zinafahamika kabisa na unatambua asili ya huyu mtu. Anaweza akaficha vyote anavyoficha, kuna maeneo lazima karakta yake ya uhakika itaonekana. Katika Uislamu tumepewa vigezo vya kuelewa karakta za watu. Ya kwanza, akiwa na hasira, mtu mnamwona mzuri, anatabasamu, anacheka, mpole na nini, sawa. Ameingia katika sehemu sasa, ameudhiwa na hasira imepandishwa pale, ndio utatambua kumbe yule mtu vile ni karakta yake, au kumbe alikuwa kuna vitu vingine ndani. Anaweza kuzungumza matusi, maneno mabaya mpaka ukashangaa ndio huyu au mwingine. Kwa hiyo pale unajua kabisa kwamba shakhsia ya Kiislamu hapa imehitazi, imecheza. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah anasema, laisa shadidu bisaraha, nguvu na uimara na ujasiri wa mtu haupo katika kupigana mieleka. Innama shadid alladhi yamlik nafsahu inda al-ghadab. Lakini mtu mwenye shakhsia ya Kiislamu iliyokamilika ni yule ambaye anamiliki nafsi yake wakati wa hasira. Karakta nzuri ya Muislamu utaijua pale. Kama wewe una hasira za hivyo, uelewe kwamba hiyo ni upungufu Katika shakhsi yako kama Muislamu. Huambiwi usikasirike, huambiwi hivi. Kasirika katika viwango vya kukasirika, lakini visikutoe katika ile shakhsia ya Muislamu ukafanya vitu vya hovyo mpaka watu wakashangaa. Ina maana kumbe huku nje umevaa kinyago kizuri, lakini ndani ya nafsi yako huna kinyago hicho, shakhsi yako ni dhaifu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na kuna kisa hapa cha Abubakar, sio adhana itakuwa tayari. Kisa cha Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Wamekosana na mtu mmoja, haijasemwa ni Muislamu au sio Muislamu, lakini amekuja mbele ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumtukana kweli kweli Abubakar, pia matusi. Mtume amenyamaza tu, anatabasamu tu. Abubakar kanyamaza, akaona sasa hapa matusi yamezidi haya. Akasimama, kaanza naye kurudisha sasa, narudisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akaondoka zake. Abubakar akamfuata, ya Rasulullah, wakati natukana umekaa tu unatabasamu, naanza kujitetea, umekasirika kwa nini? Kaambia wakati unatukana kulikuwa kuna malaika wanajibu kwa niaba yako. Uliposimama shetani ameshaingia, na mimi siwezi kukaa sehemu kuna ibilisi ndani yake. Maana yake ni kwamba Abubakar anatakiwa abaki na ile shakhsia yake kama Muislamu. Kama bwana anatukana, mimi siwezi kufanya kama anavyofanya yeye, siwezi kuharibu tabia zangu kwa ujinga wake na shakhsia yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo angeendelea kuvumilia labda, lakini ile ilikuwa ni kipimo ambacho kinapima shakhsia ya Muislamu inatakiwa iwe vipi. Sehemu ya pili ambapo shakhsia zetu zinafahamika kama Waislamu ni majumbani mwetu. Yaani wewe ukitaka kujua shakhsia yako, angalia familia yako inakuangalia vipi. Mke wako anakuangalia vipi, watoto wako wanakuangalia vipi. Kama unahisi kabisa ukiingia wanakosa raha, sawa eh? Ukiondoka wanakuombea dua usirudi, shekhe, una matatizo kwenye shakhsia yako. Hata kama huku nje unasifika kweli kweli, ukikosekana kwenye barza, barza halinogi, uelewe huna maana yote. Utakuwa na maana kwa watu wa nje, lakini huna maana yote kama Muislamu katika shakhsia yako. Na hii ina hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu, mzuri miongoni mwenu mwenye shakhsia ya Kiislamu ni yule mbora nyumbani kwake, sio nje, nyumbani kwake. Kuna watu ndugu zangu Waislamu, wallahi watu nyumbani kwao hawajui tabasamu lake, alitabasamu lini, alicheka lini, hawajui. Lakini kwenye vikao vya asus sijui na nini huko na mipira anacheka mpaka anagaragara, lakini kwa watoto wake na mke wake hawajawahi kuona hicho kitu. Nyumbani kwako kutakufahamisha shakhsi, karakta yako, shakhsia yako ikoje. Usidanganyike na watu wa nje wanapokusifia. Fanya utafiti nyumbani kwako, kaa na mke wako na watoto, angalia wanakuangalia vipi. Hapo unaweza kupata kipimo kizuri cha shakhsia uliokuwa nayo. Ya tatu, shakhsia mtu inafahamika kwenye fulus. Sawa eh? Kipimo kizuri sana hicho ndugu zangu. Wallahi, unaweza kuwa na mtu rafiki yako hivi, yaani mnapendana, Waislamu wazuri. Shekhe ukimkabidhi tu fulusi, subhanallah, kwanza hamuonani, simu hazipokelewi, uhusiano haupo, kumbe hata yule ndio ilivyo. Lakini mimi sikudhania, ndio kudhania kwa sababu alikuwa amevaa kinyago, anaishi na wewe kwa kinyago cha nje, reputation, personality, lakini character yake haikuwa ya Kiislamu ya ndani kabisa. Amepata mtihani mdogo wa pesa, amana amepewa, amepotea nazo. Umeingia naye katika ushirika wa biashara vizuri kabisa, mnapenda sana, mimi na huyu ndugu kabisa, ndugu hivi, mimi na yeye hivi, tumeanzisha kampuni yetu, haipiti hata miezi mitatu, shehe ashaanza kukudhulumu, ashaanza kusema vingine na kubadilikia pesa. Ni kipimo kikubwa sana cha kutambua karakta ya mtu. Lakini Muislamu wa kweli habadiliki kwenye maeneo yote yale, vile vile alivyo nyumbani kwake, kwenye pesa, kwenye hasira, habadiliki kwa sababu shakhsia yake imejengeka katika misingi ya Kiislamu. Kipimo kingine cha nne ni katika masuala ya alwafa, kutosahau fadhila. Hichi ni kipimo kikubwa sana.
Wallahi, ndio maana kuna msemo wa Kiarabu unasema ta'mal khair talqa shar, unafanya khair unapata shar. Msemo huo sio hadithi jamani. Na hii imejaa sana kwenye jamii, na ndio maana tunaambiwa tufanye khairi, usitegemee kitu chochote. Ukimwona mtu ambaye umemfanyia fadhila kubwa kabisa, kubwa kabisa, lakini akabadilika ghafla, akawa sio yule, mpaka unashangaa ndio huyu kweli? Yaani hakumbuki yote fadhila zote zile, hakumbuki, kwa sababu ndio shakhsi yake ilivyo. Yeye kwako alikuwa amevaa kinyago, lakini ukweli ndio huo. Kwa hiyo hivi ni vipimo ndugu zangu vinne ambavyo vinakusaidia wewe kujua karakta ya mtu, karakta ya Muislamu ni ipi, na sisi tujipime kutokana na vipimo hivi kuweza kutathmini shakhsia zetu za Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, kigezo kingine cha shakhsia ya Muislamu ni kujali na kuthamini hisia za watu wengine. Nadhani hichi kipengele cha mwisho namalizia nacho. Chanzo kikubwa cha chuki, uadui ndani ya familia zetu ni watu kutojali hisia za watu wengine. Inawezekana ni jambo dogo katika mada hii ya shakhsia, lakini ni jambo kubwa katika impact yake, katika athari yake. Na ndio maana Uislamu ukaweka misingi imara ya watu kuchunga hisia za watu wengine, hususan katika maneno. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme yale yaliyokuwa mazuri. Karakta zetu zinatengenezwa na matamshi vile vile tunayozungumza. Unampima mtu matamshi yake jinsi yalivyo, anazungumza vipi na wenzake, maneno yake yakoje. Kama maneno yake ya kujeruhi, ya vijembe, unaelewa kabisa huyu ana matatizo katika shakhsia yake ya Kiislamu. Hii ni sehemu ya pili ambayo tunatakiwa tuiangalie kwa kina sana wakati tunajenga shakhsia zetu kama Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi kwa katika Bukhari, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyaqul khairan, aseme mambo ya kheri. Kama hana ya kheri, falyasmut, basi anyamaze. Option mbili tu, sema la kheri, huna la kheri, nyamaza. Kwa sababu gani? Ukisema lisilokuwa la kheri linaharibu shakhsia yako wewe kama Muislamu. Na matatizo mengi tulionayo ni kuzungumza yasiyokuwa ya kheri, matamshi yetu kuwa tunazungumza mambo yasiyokuwa ya kheri ambayo yanasababisha chuki, mifarakano ndani ya jamii kwa sababu ya madhaifu yaliyomo katika shakhsia zetu. Na hadithi nyingine mashuhuri inasema, almuslim man salima almuslimuna lisanihi wa yadihi. Shakhsia ya Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na vitu viwili, ulimi wake na mkono wake. Waislamu wenzako wanasalimika na ulimi wako kwa maana ya kuwajeruhi, kuwasema, kuwaudhi, na mkono wako kwa maana ya kuwatendea maovu. Shakhsia ya Muislamu imesalimika na mambo haya mawili. Ndugu yangu Muislamu, siku moja Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, akhbirni, hadithi ndefu, nazungumza ile lubu ya hadithi, akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna, hebu niambie amali nitakayoifanya itaniingiza peponi, wa yubaiduni 'anil nar, na itaniweka mbali na moto. Hadithi ndefu, lakini mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshea ulimi wake, akamwambia, kufu alaika hadha, zuia huu ulimi wako. Unataka amali ya kuingia peponi, zuia ulimi wako, kwa sababu hichi ndio chanzo kikubwa kinachoharibu shakhsia ya Muislamu na kilichompelekea Muislamu kuingia katika moto wa Jahannam kwa sababu ya ulimi. Akashangaa, akamwambia, ya nabii, ya nabii Allah, a inna la muakhadhuna bima natakallam, hivi sisi tutachukuliwa kweli makosa kwa kila tunachokizungumza, tutahesabiwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, thakalatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako wewe Muadh. Ni msemo wa Kiarabu. Wa hal yakubu nnasu fi nari ala wujuhihim illa hasaid manakhirihim, hivi watu Wanaingizwa peponi isipokuwa ni kwa sababu ya, yani wanaingizwa motoni isipokuwa ni kwa sababu ya yalichovunwa na ndimi zao. Mtume kashangaa, wewe unauliza nini? Watu wataingizwa peponi wengi kwa sababu ya mavuno yaliyovunwa na ndimi zao. Kwa shakhsia ya Muislamu, ndugu zangu Waislamu, ni kutomjeruhi Muislamu mwenzako kwa maneno. Na hii kwenye mujtamaa yetu imejaa na imekithiri, ndugu zangu Waislamu, ndimi zetu. Sengine humtukani mwenzako, lakini unamjeruhi kwa vijembe ambavyo wewe unavifahamu hivi vitamjeruhi. Hii imekatazwa, inaharibu shakhsi yako wewe kama Muislamu. Mshairi anasema jarahatu sinani laha iltiam, majeraha ya visu na mikuki yenye ncha kali, laha iltiam, yanapona, yanaziba. Wala yaltamu ma jariha lisan, lakini kilichojeruhiwa na ulimi hakiponi haraka. Na nyinyi ni mashahidi ndugu zangu. Mtu anaweza kukupa neno, wallahi ukaishi nalo miaka 5 6 unalikumbuka tu lile neno. Lakini mtu anaweza akakudhuru ukasahau kabisa. Ulimi ni silaha ya hatari sana, na shakhsia ya Muislamu haitakiwi itumie ulimi wake katika kujeruhi. Sisi lakini tunawajeruhi wake zetu, watoto wetu, tunaofanya nao kazi. Unaweza ukawa labda ni bosi au nini, ukahisi kwamba unaweza ukazungumza chochote wakati wowote kwa mtu yote unayetaka. Sio kweli, haiwezekani. Utakuwa huna shakhsia ya Kiislamu. Ni lazima unachokizungumza kabla hakijatoka huo umekwisha kipitisha katika mizani ya shakhsia yako kama Muislamu. Je, hichi kina madhara na kina manufaa kiasi gani? Ndugu zangu, mfano wa kuchagua maneno. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba zake, akasema, akawaelezea hadithi ndefu, akasema lakini katika umma wangu kuna watu 70,000 wataingia peponi bighairi hisab, hawatahesabiwa, wanaingia free of charge peponi. Allah amewapa neema hiyo. Sisi wote tunatafuta pepo ndugu zangu Waislamu, kama walivyokuwa masahaba. Sahaba mmoja anaitwa Ukasha bin Muhsin, sema akasimama katikati ya masahaba wengine akasema, ya Rasulullah, wad'u Allah an akuna minhum, e Mtume Mwenyezi Mungu, watu 70,000 niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe miongoni mwa hao watu. Mtume akasema, anta minhum ya Ukasha, wewe ni miongoni mwa hao watu 70,000. Alhamdulillah, tayari bishara ameshapewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama mwingine kule, sawa eh? Ya Rasulullah wa ana, sawa eh? Na mimi je? Mtume akamwambia sabaqaka Ukasha, amekushinda Ukasha. Ilikuwa chance moja tu, mwenzako amewahi, sawa, amebadili, amefanya initiative. Lakini mfasiruna wa hadithi wameenda mbali zaidi, wakasema yule bwana alikuwa mnafiki, sawa eh? Alikuwa wanafiki, walikuwa wanafahamika, lakini subhanallah, Mtume hakuwataja msikitini, wewe mnafiki, wewe mnafiki, wewe mnafiki, wewe mnafiki. Wanaswali anajua kabisa huyu na huyu na huyu na huyu mnafiki, lakini hajatangaza hata siku moja, bali alimuita sahaba wake mmoja akampa siri, akamwambia naomba niandikie majina ya wanafiki. Ndani ni Hudhaifa bin Yaman, andika majina ya wanafiki. Masahaba akawa anajua Hudhaifa na majina ya wanafiki. Kwa hata Umar alikuwa anamsumbua kwa kweli, kila siku anamwambia Hudhaifa, vipi list ile nipo? Ndio bwana, siri ya Mtume bwana, mimi siwezi kutoa siri ya Mtume. Kabla mimi sijakwambia utoe bwana, yaani nikisema nimo, ukinyamaza hivi najua simo, ukifanya hivi maana yake nimo. Yaani usiseme kitu chochote. Yaani akawa anambana kila njia ajue, yaani. Lakini hii sio kisa chetu. Wanasema yule bwana mnafiki akataka apate advantage ya msamaha wa pepo, sawa. Sasa ingekuwa mimi na wewe katika zama tulizonazo hizi, ange ijlis ya munafiki, kaa chini wewe mnafiki mkubwa, unataka nini? Lakini Mtume akamwambia sabakaka Ukasha, amekuwahi ndugu yako bwana, hakuna chance nyingine. Tumeelewana? Amechagua maneno, amechagua maneno ya kuzungumza. Hii ndio shakhsia ya Muislamu. Alikuwa na uwezo wa kusema kitu chochote, lakini fikiria angemjeruhi vipi, angesababisha vipi farka miongoni mwa jamii ya Kiislamu. Pamoja alikuwa anasema anamjua yule ni mnafiki, lakini akaona asiseme kile kitu. Kuchagua maneno katika mazungumzo ni adabu ya juu kabisa ambayo anatakiwa kusifika nayo Muislamu.
Ndugu zangu Waislamu, mfano wa pili wa kuchagua maneno yanahusiana na masuala katika jamii yetu. Kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf, ndugu zake wa damu kabisa walimuonea husda, wakamtumbukiza kwenye kisima, akaokotwa, akawa mtumwa, akafungwa jela, akapita katika mitihani mingi imesababishwa na ndugu zake kabisa wa damu. Mimi na wewe tusingesahau tulivyofanyiwa na ndugu zetu, tusingesahau. Sasa hivi amekuwa waziri katika serikali ya Firauni. Ni nafasi ya kulipiza kisasi, ni nafasi ya kusimanga, ya kuwaonyesha kwamba wewe nyinyi mlikuwa nini na mimi nimekuwa nini sasa hivi. Wanakuja ndugu zake kutoka majangwani, njaa imewaleta mjini. Allah anaturekodia maneno ya Nabii Yusuf alayhi salam baada ya kuwapandisha wazazi wake kwenye jukwaa pale kwenye nini, anasema waqad ahsana bi, Mwenyezi Mungu amenifanyia wema sana. Na alikia ndugu zake na wazazi wake, waqad ahsana bi, Allah amenifanyia wema. Idh akhrajani min as-sijni, Allah amenitoa jela. Fikiria walioko mbele yake wamemtumbukiza kwenye kisima. Angesema Allah amenifanyia wema, unaona hawa jamaa walinitoa kwenye kisima hawa, nife leo mimi nani nakuja kuombaomba hapa? Allah amenifanyia wema, amenitoa jela. Maneno anayachagua ya kutomjeruhi mtu. Wajaa bikum min albadwi, na amewaleteni nyinyi familia yangu kutoka jangwani. Hajaambia mmekuja kuomba, alikwenda kuomba chakula, kuja kuombaomba, mmekuja kutoka jangwani, mmekuja. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kuwa shetani ametuchonganisha baina yangu mimi na ndugu zangu. Inna rabbi latifun lima yasha, hakika Mwenyezi Mungu ni mtaratibu na ni mpole. Angalia Nabii Yusuf alivyochagua maneno. Tunasoma Qur'an, ndugu zangu, ni mafundisho ya kutufundisha shakhsia ya Muislamu ya kutakiwa kuwa. Hajawakumbusha, hajawasimanga walichokifanya. Wamekuja katika hali ya udhaifu, amesahau, amesamehe. Na anaficha mpaka maneno ya kuonyesha kwamba nawasimanga, hawakumbushi. Anasema shetani alituchonganisha mimi na nyinyi, sio makosa yenu, makosa ya shetani yale. Aliwaingizia kitu fulani, wala hajasema, kaelezea shetani ametuchonganisha. Lakini ingekuwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ndio chance na ndio fursa ya kuwapa vidonge vyao wajue wao ni kina nani katika wakati ule. Lakini shakhsia ya Muislamu haitaki kitu kama hicho. Samehe, ifuta yale yaliyomo katika kifua chake. Kisa kingine cha takriban cha mwisho ni kisa cha Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abi Jahl. Tukisema Abi Jahl kama Waislamu tunaambia tuseme nini? La'natullahi alayhi. Kama ilivyokuwa Firaun, adui wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Maka katika wakati wa al-Fath, mushirikina wakakimbia, akiwepo mtoto wa Abi Jahl Ikrima. Mke wa mtoto wa Abi Jahl Ikrima alisilimu kwa Muislamu, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, muombe kwa Mwenyezi Mungu Ikrima, mume wangu nampenda, amekimbia anaondoka na kwenda Habasha sasa hivi, yuko Jida anataka kupanda boti. Akamwambia sisi tumemsamehe, mwiteni aje. Kenda akaambiwa Ikrima, Mtume amekusamehe na nini, akakubali. Nafsi yake ikawa laini kuingia katika Uislamu. Akawa anakuja. Wakati anakuja, maswahaba wanamchukia Abu Jahl vibaya sana kwa yale aliyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba zake, ya atikum Ikrima bin Abi Jahl mu'mina, anaoingia sasa hivi Ikrima mtoto wa Abu Jahl, sawa eh? Hali ya kuwa ni muumini. Fala tasubbu abahu, msimtukane baba yake. Kuanzia leo msimtukane baba yake. Fa inna subbul mayit yu'dhi al-hayy, kwa sababu kumtukana maiti itamuudhi aliokuwa hai ambaye ni Muislamu mwenzetu. Wala yablughu al-mayit, wala matusi hatamfikia maiti, yatamuudhi ndugu yetu. Alipoingia Ikrima anategemea macho ya Waislamu, masahaba, chuki, lakini anakuta anapokelewa kwa bashasha na mapenzi na anakaribishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatamka shahada na hakuwahi kusikia neno lolote kutoka kwa Muislamu dhidi ya baba yake ambaye ni adui wa Uislamu. Kwa nini? Mtume alikuwa anajali ihsas yule mtu, jali hisia za mtu mwingine, ataichukuliaje, ataifikiriaje. Lakini Lakini mimi na wewe ndugu yangu Waislamu, shakhsia zetu leo, subhanallah. Shekhe, unamtukana mke wako na baba yake na mama yake na shahidi wa kwenye ndoa aliowaozesha, wote unawapa matusi. Hujali hisia zake, umtukania wazazi wake, hatujali hivyo vitu. Sasa Mtume anakataza Waislamu wasimtukane Abu Jahl mbele ya Ikrima, itaudhi hisia zake, itatonesha moyo wake. Anachunga hisia za mtu mwingine. Hii ndio shakhsia ya Muislamu inavyotakiwa iwe, ndugu zangu Waislamu. Kujali hisia za watu wengine ni jambo la msingi sana. Kuishi matatizo ambayo watu wengine wanakwenda nayo na kuthamini hisia zao ni jambo ambalo Uislamu umelipa hadhi kubwa sana. Na ndugu zangu, nafsi za wanadamu hazisahau hivyo vitu. Mtu anakujeruhi akakufanyia jambo la jeraha, linakaa katika nafsi yako muda mrefu sana. Baadhi ya wanahistoria wanasema ikhtilafu iliyojitokeza baina ya Ali radhiyallahu anhu na Bi Aisha radhiyallahu anha ilikuwa ni kwa sababu ya neno ambalo Ali alizungumza, inawezekana hata sio kwa kukusudia, katika kisa cha Ifki, wakati Aisha amesingiziwa zina, Mtume aliita familia yake akasema, mnanishauri nini? Ali akamwambia Rasulullah, wanawake wako wengi, unahangaika nini? Si uoe tu. Unaona, ilimfikia Aisha ile yale maneno hayakutoka ndani ya kifua chake, hakukusudia kumjeruhi, alikuwa anampa option Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa nini unajihuzunisha kama umeona una shaka, lakini lile neno lilibanda katika kifua cha Bi Aisha muda mrefu, kwa kuwa kuna alaka ya karibu zaidi kati ya Bi Aisha na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani ya nafsi zao kuna nini? Vitu, neno tu linaweza usilichukulie umuhimu mkubwa, likawa limesababisha maafa makubwa. Kwa hiyo tuchunge tunachokizungumza, tuchunge na hisia za watu wengine. Bi Aisha anasimulia, anasema aliposingiziwa masuala haya ya uzinifu, watu wote hawakumwamini, wote. Mume wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, binadamu anashushiwa wahi, lakini hakuteremshiwa wahi. Allah alikuwa anataka kuwapa mtihani, mpaka anamfuata anamwambia, ya Aisha, istaghfiri li rabbik, mtake msamaha Mola wako. Mtu akikwambia hivyo maana yake nini? Lakini umefanya, mtake msamaha Mola wako. Aisha akamgeukia baba yake akamwambia, mjibu Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi binti yako, mjibu, mwambie mwenyeelea vipi. Mzee Abubakar anaangalia chini. Mama, mjibu Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mama anaangalia chini. Hakuna mtu aliamini kwamba Aisha hakufanya makosa. Akarudi kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati analia yuko nyumbani kwake, anasema jaat mraat min al-ansar, akaja mwanamke mmoja wa Kiansar, la a'rif ismuha, hata jina lake simjui. Fajalasat tabki ma'i, akakaa akaanza kulia na mimi, sawa. Asema wallahi la ansaha, sintomsahau huyo mwanamke, sintomsahau. Katika wakati wa mihna na shida amenisapoti, amekaa na mimi, ameelewa na amelia, hajatamka neno, amelia tu na mimi, sitamsahau. Lakini hii ni dalili ya kwamba ukisimama na mtu katika wakati kama huu hakusahau, lakini ukimjeruhi hakusahau vile vile, na inasababisha chuki ndani yake. Kisa cha mwisho nakuwa namalizia muhadhara wangu cha Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad tunafahamu kuna wakati alikamatwa na serikali ya Kiislamu katika fitna ya khalq al-Qur'an na nini na vitu mambo ya aqida, akafungwa jela. Jela kule kila siku akawa anachukuliwa, anakwenda kuchapwa mijeledi, akubali kwamba Qur'ani ni makhluk, lakini hakubali, akida yake haimruhusu kusema hivyo. Anarudishwa tena, anachukuliwa, anachapwa tena. Sasa alipotoka jela baada ya muda, akawa kila katika dua zake mtoto wake sasa Ahmad ibn Hanbal anasimulia, anasema alikuwa akimsikia mtu baba yake akisema katika swala, Allahumma ighfir li Abil Haytham, Allahumma ighfir li Abil Haytham, Allahumma arham Abil Haytham. Kila siku sasa. Mwisho akamuuliza, ya aba, man hadha Abul Haytham, ni nani huyu unamwambia dua kila siku anaitwa Abul Haytham? Imam Ahmad akasema, rajul, ni mtu ambaye tulikuwa naye jela. Huyu mtu alikuwa ni mwizi kubwa, jambazi kubwa, yani imefungwa jela ya majambazi. Lakini kila anapochukuliwa kwenda kuchapwa, alikuwa anakuja nyuma ya mgongo wangu ananiambia, ya Imam, mimi napigwa fimbo maradufu na hizo ambazo unapigwa wewe, na mimi ni mwizi na ni jambazi na ninavumilia.
Sasa na wewe vumilia, uko katika haki, usikubali kupinda. Sawa eh? Sasa fikiria jambazi. Imamu Abu Ahmad anamkumbuka jambazi, anamwombea dua kwa sababu alisimama naye wakati wa mihna, wakati wa shida, wakati wa dhiki, hakuvunja nafsi yake bali aliijenga. Inaitwa jabru al-khatir, kumsaidia mtu anapokuwa katika wakati wa matatizo. Akawa anamwombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe hidayah. Kwa ndugu zangu Waislamu, shakhsia ya Muislamu inatakiwa iwe na sifa hizi ambazo tumezizungumza. Kwanza, iache dhamira yako iwe hai. Inachokuambia hichi jambo sio zuri, lifikirie, liache, kwa sababu dhamira yako haikudanganya. Ukifanya jambo ambalo nafsi yako imetulizana nalo, elewa kwamba kuna dalili kubwa kwamba jambo lile ni la kheri. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo dhamiri ya mwanadamu inatengeneza shakhsia ya Muislamu iliyokamilika. Pili, tuchunge hisia za watu wengine kupitia katika maneno yetu tunayozungumza na kuelewa hali zao na kusimama nao katika wakati wa dhiki na shida. Hii shakhsia ya Muislamu ikiwa ya hali hii inakuwa na msaada mkubwa kwa wanadamu wengine na inatengeneza na mapenzi, na wallahi sio tu kwamba hutosaulika, lakini kila unayemfanyia lile jambo la kheri atanyanyua mikono juu, atakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe hujui ni dua ya nani inaweza ikakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tu ya tabia zako za Kiislamu, shakhsia yako ya Kiislamu ambayo umemfanyia ndugu yako Muislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mawaidha haya na muhadhara huu aweze kujizalia shakhsia zetu ziwe shakhsia za Kiislamu. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipe nafsi zetu ucha Mungu wake na azitakase, kwa sababu yeye ndio mbora wa mwenye kutakasa nafsi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hii ni fursa adhim kutembelewa na ndugu yetu, kaka yetu Sheikh Shams Elmi. Kwa hakika tumefaidi na tumestafidi, na mnajua ndugu zangu, kaida hii mawaidha ni treni, ukikaa kwenye reli itakugonga. Kwa kila mmoja ameguswa kwa nafasi yake. Sasa Sheikh Shams, na kuna watu wana kiu kwa dakika mbili hizi, kama kuna mtu yoyote ambaye inshallah atataka kumuuliza swali. Wapo wenye maswali ndugu zangu? Mashallah wapo. Basi.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Salamu.
Kwanza naomba Allah subhanahu wa ta'ala akubariki na akujalie maneno yako na yako siku ya Kiyama. Swali langu litaenda kwenye hadithi ya Nu'man ibn Bashir na baba yake. Imesema kwamba alipoenda kwa Mtume, Mtume alimuuliza, je, umewapa watoto wako mfano wa hii?
Naam.
Sasa mimi swali langu ni kwa mzazi ambaye ana watoto wengi, lakini zawadi yake kwa mtoto inakusudiwa ni kuwahimiza watoto wengine wajitahidi kama mtoto huyu. Mathalan, baba ana watoto watatu, lakini katika hawa watatu mmoja anajitahidi sana madrasa. Kwa hiyo anampa zawadi mbele ya hawa wengine wawili ili na wao watake kupewa zawadi na baba yao. Hukumu yake imekaaje katika hili?
Naam.
Assalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Sheikh anazungumzia katika kisa cha Nu'man ibn Bashir kwamba mzazi ameamua kuweka mashindano nyumbani na kuwashindanisha watoto wake katika vipimo tofauti tofauti, inawezekana masomo ya shule, labda kuhifadhi Qur'ani au jambo fulani, na kwamba mtoto atakayefanya hivi na hivi atapata zawadi. Taban hiyo haingii katika hiyo dhulma tuliyozungumza, kwa sababu innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri ma nawa, hakika amal ni kwa nia. Nia ya mzazi, anawapenda watoto wake wote na angependa waone wanafanya vizuri, na amewapa wote fursa sawa sawa, kwamba atakayeniletea juzuu mbili za Qur'an ambazo amezihifadhi sawa, nitampa kitu fulani. Maana amewapa fursa na ushindani wa kushindana lile jambo, na wote wameshindana, lakini bahati mbaya mmoja, bahati nzuri labda mmoja kashinda, mwingine kashindwa. Pale ametengeneza munafasa ambao ni mzuri, haukatazwi katika sheria ya Kiislamu, lakini lazima awashereheshe watoto wake, awafahamishe, awape fursa iliyokuwa ya kisawasawa Na kusiwe kuna aina yote ya dhulma baina yao. Kwa hiyo hiyo ni halali kabisa, haina tatizo lolote. Allahu a'lam.
Ukisogea kidogo hapo.
Sasa na mimi na jirani yangu
Ngoja kidogo.
nasema alala jirani, lakini imefika hatua nimeshindwa shehe. Na jirani yangu
Naam, okay. Nasikia. Ndio.
aliamua kujenga chuki kubwa sana na mimi, kafanya vitu viwili vikubwa. Cha kwanza hanisalimii wala familia yake hataki kusikia nisalimie, japokuwa wakijiimba wananisalimia yeye haipo. Hilo moja. La pili, akawa anakifanya kitu kimoja kwenye Uislamu kibaya sana, ananunua mali ya wizi ya magendo ya watu, anakwenda usiku wa lala kunifanyia uchawi, yani mambo ya ushirikina, lakini mambo akashindwa kadiri Allah amenilinda kwa kushuhudia, ameona nafanya. Iliyofuata lingine analofanya vibaya sana, anakuwa anachukua mali za watu za wizi anaziuza, yani hana kazi mambo anayofanya yeye, huwa anachukua mali za wizi anauza na hivi na kila kitu. Sasa baadhi ya majirani ambao ni Waislamu au hata wengine sio Waislamu wakawa tufanyeje? Mwislamu ana uhakika na hii tabia anayoifanya. Sasa Muislamu mmoja akatuma ujumbe ukamripoti kamatwa, si mtu mbaya anaharibu jamii.
Ka? Okay.
Na hata ingekuwa utawala wa Kiislamu pengine angefanya kitu, nashindwa nifanyeje shehe? Swali langu ni kama naomba ushauri, nifanyeje?
Swali gumu sana. Tunajua haki za jirani ni Uislamu umezungumzia sana jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mazala Jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Yani Jibril hakuacha kuwa anakuja kunihusia kuhusu haki za jirani, anasema mpaka nikadhania siku moja jirani atakuja kumrithi jirani yake, kutokana na kuhimizwa na Jibril. Yani Jibril anatumwa na Allah kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna hadithi nyingi zinazozungumzia haki za jirani, mwenye jirani haki moja, mwenye haki mbili, mwenye haki tatu. Almuhimu Uislamu umehimiza sana masuala ya jirani. Na jirani anapokuwa akhlaq zake labda na madhara na wewe, akhlaq zake sio nzuri, unamsalimia haitikii, unajaribu kuunganisha mahusiano anayakata yale mahusiano, sawa. Wewe dhima yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii, kwa sababu umefanya kila jitihada unayoweza kuunganisha na jirani, kusaidiana naye, lakini mwenzako hataki lile jambo, na huwezi kujilazimisha zaidi ya pale, kwa sababu inaweza ikakuletea madhara baadaye kwako. Kama unajilazimisha zaidi kwake inakuletea madhara. Kwa hiyo mwisho wa siku mwache jirani yako aendelee na maisha yake, na wewe fuata maisha yako mengine. Ama jambazi, mali za wizi, hizi ni tuhuma nzito sana, zinahitaji ithbat. Na Uislamu unataka tuthibitishe kabla hatujamtuhumu mtu. Katika vitu ambavyo Uislamu umevipa uzito mkubwa ni heshima ya mtu, heshima ya mtu. Na ndio maana hata siku moja Abubakar anahadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya tawafu katika Kaaba, akaisifia Al-Kaaba, ma a'dhamuka, ni ubora ulioje, ni uzuri ulioje, walakin hurmati almu'min a'dham mink, lakini heshima ya Muislamu ni kubwa kuliko wewe Al-Kaaba. Kwa hiyo kabla hujamtuhumu mtu kwamba jambazi, anauza mali za wizi, anafanya nini, ni lazima uwe umejiridhisha kwa kiwango kikubwa sana kwamba hizo tuhuma ni sahihi. Kinyume cha hivyo, mdhanie ndugu yako kheri. Na huu ndio Uislamu unatufundisha kudhaniana kheri. Kwamba mimi nadhani ni maneno tu, nadhani hausiki, nadhani. Kwa hiyo usiendekeze kuweka zile dhana. Kwa hiyo wewe ishia kama Muislamu na kama una shakhsia ya Kiislamu, ishia kumdhania vizuri ndugu yako, lakini ishia vile vile kuwa umejitahidi kutengeneza mahusiano yameshindikana, jitahidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe hidayah katika zile tabia alizokuwa nazo, na kama ni hizo shirki Mwenyezi Mungu amuongoze, lakini usijihusishe naye kwa maana ya ukaribu, kwa sababu inaweza ikaja ikawa na madhara na wewe. Ishi maisha yako, fanya mambo yako, tegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, usijihusishe na mambo yake, wala usijiingize katika hizo tuhuma, kwa sababu inaweza kupelekea chuki kwamba haitikii salamu zangu. Umeshatengeneza kitu, si ndio? Na wengine wanakuambia lakini vile vile jambazi anakufanyia ushirikina katika nafsi. Kwa nini tusimshtaki polisi? Wanakusukumia wewe tu, sawa eh? Mwisho wa siku unakwenda wewe unakuja kujikuta kwamba umefanya kitu kikubwa ambacho hakina uhakika ndani yake.
Kwa hiyo ni lazima tupate ithbat katika kile ambacho tunamtuhumu mtu kwayo. Lakini Uislamu haukulazimishi kutengeneza alaka kwa mtu ambaye hataki alaka na wewe. Mheshimu, baki haki yake ya Muislamu iko pale pale, lakini yale mahusiano ya ukaribu kabisa yafupishe na yeye. Allahu a'lam.
Na huku naam Tofiki.
Kuna mikono huko.
Ngoja kidogo kaka, utamalizia wewe basi. Ah, Tofiki. Lakini kaka, haya wewe kwanza. Afu huyu. Haya yanatosha mawili.
Sauti yangu Sheikh, salamu alaikum.
Haya, bismillah.
Alaykum salaam.
Sheikh bwana, nina vitu viwili, na swali alafu na nitegemea mwisho utamalizia kile kisa chako cha rijalu qawwamuna ala nisa. Ile nikuulize Sheikh wangu. La pili, mbona vijana wa Kiislamu ndio wanakuwa wengi kwenye alkasusi? Kuna tatizo gani?
Hebu tufanye utafiti.
Ah, ndugu zangu, pole pole. Ameuliza swali, tumwachie Sheikh Shamsi ajibu.
Naam.
Unajua wakati mwingine unaweza kuona swali linachekesha, kumbe ndio lina faida na hisia. Naam.
Naam, sema kweli hili swala linahitaji kufanyia utafiti, lakini niseme tu kitu kimoja kwamba Waislamu wana utamaduni wao. Waislamu kama Waislamu wana utamaduni wao. Dini ya Kiislamu imeingia mijini, watu wengi wa mijini ni Waislamu. Yaani zile town center zote ukiziangalia Tanzania, center pale ni Waislamu. Ni watoto wa mjini yani. Hata zile nyumba za mjini mjini zote zile mikoa yote takriban ni za Waislamu. Na Waislamu wana culture, wana utamaduni wao vile vile. Ni watu ambao wanapenda kukaa, kuzungumza, kubadilisha hadithi na nini. Hii haikatazwi katika Uislamu. Kupiga story, kaa barazani kuzungumza, na kupumzika jioni, haikatazwi katika Uislamu. Sasa kutokana na culture hiyo ndio imejitokeza na hii culture ya kasus na vitu vinginevyo. Lakini vile vile ina tafsiri nyingi ndani yake ambazo nadhani tulizungumza katika mhadhara wa jana kwamba nyumba zetu zinakosa utulivu vile vile. Watu wanakaa kwenye kasusu mpaka saa ngapi za usiku ili akirudi nyumbani akute familia imelala, yani hana raha ya kukaa katika nyumba yake. Kwa hiyo anakwenda kujiliwaza katika stori za vichekesho na vitu vingine. Sawa, mimi sitaki kuharamisha hivyo vitu, lakini nachokisema kwamba ni wanakimbia yale masuhulia ambayo yanawangojea majumbani. Hili nalo ni moja katika matatizo, kama atachukua muda mrefu kaa katika vikao vya alkasus. Wengine wanazungumza vitu vingine, si na nini na nini, sitaki kuingia kuzungumza vitu kama hivyo kwa msikitini kuhusiana na alkasus na vikao kama hivyo, lakini kwa ujumla wake inahusiana na culture na tamaduni za Kiislamu za kupenda kukaa pamoja, kuzungumza, kunywa kahawa na kuzungumza hadithi mbalimbali. Hiyo ni tamaduni za Kiislamu katika maeneo mengi nchini kwetu Tanzania. Sijui kama nimejibu swali lako, lakini linahitaji utafiti wa kina, kwa nini Waislamu hasa. Wengine wanapenda kukaa kwenye mabaa, si ndio? Wanapiga story kwenye mabaa, moja moto moja baridi. Waislamu wanapenda kukaa kwenye kasusi, naona ni bora zaidi kuliko kukaa kwenye sehemu ambazo zinaweza kuwa zina madhambi zaidi. Allahu a'lam.
Haya, malizia nani Tofiki swali, muda itu swali.
Salam.
Shehe, jazakallahu khair. Katika vitu ambavyo nimejifundisha, nasema katika vitu ambavyo nimejifundisha kupitia darasa hili ni dhamiri ya sisi wanadamu wa zama zetu,
Ongea sauti kidogo.
Naam.
na mimi ninukuu nukta mbili ambazo ninazifanyia kazi kichwani kwangu. Dhamiri ya kwanza ni kuishi maisha ambayo kwa nje tunaonekana tunaishi maisha mazuri sana ya Kiislamu, lakini pale tunapokuwa kwenye sehemu ambazo za kuaminika au kuaminiwa au kufanyiwa ihsani, sisi haturejeshi kile ambacho tumefanyiwa. Natoa mfano mmoja. Leo dunia yetu inawezekana ukamchukua ndugu yako Muislamu from nowhere ukajaribu kumpa namna yoyote ile katika asbabi za kimaisha au za kikazi, alafu yeye baadaye huyu akageuka kuwa ni mtu wako mmoja mbaya sana, anakutafuna vibaya sana.
Naam.
Hilo moja. Lakini la pili, unaweza kuona huyu kweli ni ndugu yangu katika imani, ukajaribu kufanya naye miamala yoyote ile, lakini baadaye akageuka kuwa ni adui yako namba moja. Hii rai yangu mimi, kwa sababu nyinyi mna elimu kubwa kuliko sisi, mngejaribu kuwa mnatengeneza mihadhara mingi mfano wa hii, aidha na kupitia hizi media mbalimbali, huenda ikatunufaisha zaidi na zaidi, na zile dhamiri zetu zikaenda zinabadilika.
Naam. Naam.
Jazakumullah.
Jazakumullahu khair Sheikh kwa mchango uliokuwa umeutoa. Na hiyo nukta anayozungumzia ni nukta ya husda. Ndugu zangu, husda huwezi kuielewa.
Husda inajificha sana ndani ya nafsi ya mtu, kama ilivyokuwa kisa cha Nabii Yusuf na ndugu zake. Wewe unaweza ukamsaidia ndugu yako ana hali ngumu ya kimaisha, lakini kumbe ndani ya nafsi yake hapendi ile hali uliyokuwa nayo wewe. Kwa hiyo unapokuwa upo naye karibu, zile husda zake zinadhihiri kwa wewe unamtendea mema, yeye anakulipa maovu na mabaya. Na hili jambo linawezekana ndugu zangu, inawezekana. Na hii ni ubinadamu, ndio hapo inadhihirika shakhsia ya mtu jinsi ilivyo. Sasa wewe kama unaamua kumsaidia mtu msaidie na nini, lakini ndio sasa usingojee shukrani, kutegemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Lakini ukweli ni kwamba moja katika alama zinazoonyesha shakhsia mbaya ya mtu ni pale ambapo unapomfanyia fadhila analipa fadhila yako mabaya na maovu. Huyu mtu hana shakhsia ya Kiislamu kabisa. Hii inatokana na kwamba kuna husda imeficha ndani ya nafsi yake, inadhihirika katika muamala ambao anakufanyia. Allahu a'lam.
Jazakallah khair Sheikh Shamsi, Allah kulipe katika kheri katika mizani yako siku ya Kiyama. Na sisi Allah tupe taufiki yale tuliyosikia tuyafanyie kazi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.